Kwa jina naitwa Robert George, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kagera. Mafunzo kwa viongozi wa vyama vya ushirika wilaya ya Kyerwa kuhusiana na masuala mazima ya matumizi ya taasisi za fedha, tumeona yana mchango mkubwa kwenye maendeleo ya ushirika, kwa sababu kwanza ni maagizo kwa mazao haya makuu, wakulima kupokea fedha zao kupitia benki akaunti. Tumekuwa na changamoto nyingi kwenye hizi wilaya kwamba fedha zinachukuliwa na makarani benki zinakuja kwenye vyama kwa nia ya kuwagaia wanachama, lakini matokeo yake zile fedha zinapotea. Kwa hiyo mafunzo haya kwa wakulima viongozi na kwa makarani wa vyama, kwanza ni kujenga uelewa na kuona umuhimu wa kuwahamasisha wanachama wao kutumia taasisi za fedha kufungua benki akaunti. Zina faida gani? Moja, mkulima anapata fedha yake kupitia akaunti yake. Pili, mkulima anakuwa na uhakika wa fedha aliyoipata kutokana na mazao yake kwamba imehifadhiwa mahali salama. Lakini tatu, tunapunguza zile kesi za wizi kwamba kwenye vyama vya ushirika fedha zimeibiwa, kwenye vyama vya ushirika karani katoroka na fedha. Kwa hiyo hii inasaidia kupunguza mno, hasa pale wanachama wanapokwenda kutumia benki akaunti. Inaleta faida kwa sababu gani? Inaleta faida kwa sababu mwanachama anapokuwa ameuza mazao yake kupitia chama cha ushirika, mnada unapofanyika, fedha ile inapoingia kwenye akaunti ya chama, mara moja fedha ile ile inahama kutoka kwenye akaunti ya chama inaingia kwenye akaunti ya mwanachama. Hii inamsaidia mkulima kupata fedha yake kwa wakati. Mnada umefanyika jioni au kesho yake saa asubuhi ameshapata fedha zake. Kwa hiyo kwanza inajenga imani ya mwanachama kukiamini chama chake. Inamfanya mwanachama aweze kupanga mipango mizuri ya matumizi ya fedha yake, kwa sababu fedha yake ana uhakika imeshaingia na imepita mahali salama.
Asante. Kwa majina naitwa Thomas Julius Magranta, ni afisa kilimo wa Cafe Africa, wilaya ya Kyerwa na Ngara. Tupo na shughuli ya kuwezesha kuwaunganisha wadau mbalimbali wa asasi za kifedha na mitandao ya kijamii na mitandao mbalimbali ya mawasiliano Vodacom, Tigo na mitandao yote kuhusiana na masuala ya mikopo na uwezeshwaji, ni mkulima atatoka namna gani, jinsi gani ya kupata mikopo na kupata elimu ya mikopo hiyo kwa wakulima wasaidia wanapokuwa off season, nje ya msimu wa kahawa, wanawezeshaje kupata kifedha za kuwasaidia katika shughuli za kijamii na kuendeleza mashamba yao mbalimbali. Na shughuli tunayoifanya hapa ni kuwa link, kuwaunganisha wote na hizi asasi za kifedha na mitandao. Kwa hiyo shughuli ambayo tunaendelea nayo hapa, tunasaidizana na wadau mbalimbali katika wilaya ya Kyerwa na wilaya zote Kagera. Ila hapa tupo wilayani Kyerwa na shughuli ambayo inaendelea mpaka muda huu ni kuwaunganisha hao wakulima wa hasa viongozi wa vyama vya msingi, ikimaanisha wenyekiti na makarani wapate elimu hiyo kuwasambazia wakulima wao katika vyama vya msingi. Na hapa Kyerwa tuna vyama vya msingi 170. Kwa hiyo tuna watu au wahusika waliotujoin leo, tuna wahusika kutoka vyama mbalimbali vya msingi wilaya ya Kyerwa, wahusika 144 mpaka muda huu ambao tupo nao na wanapata elimu hiyo. Hao watatusaidia sisi kupata elimu kwa wakulima, ni namna gani wanaweza kupata mikopo ikawasaidia katika shughuli za kilimo na namna gani itawafanya wao watambue ni jinsi gani shughuli za kibenki au asasi za kifedha zitawasaidia wao kupata fedha na kuendeleza tija katika zao la kahawa. Mkulima wa kahawa ainuke, asiinuke tu kwa kulima na kuvuna zao na kupata mazao mengi. Hapana, apate elimu pia ni namna gani anapouza ile zao lake atunze fedha katika sehemu ambayo ni salama na yenye uhakika. Hii pesa ataitunzaje na atawezaje ile pesa kumrudisha kutoa shukrani katika shamba. Kutoa shukrani katika shamba ni kutoa shukrani katika shamba ni kuongeza ile tija, kurudisha tija. Mavuno ushavuna, basi ile pesa uliovuna ikusaidie pia kurudisha uhai katika shamba lako ili upate mazao bora baadaye kwa muda wa miaka miwili mitatu kuendelea.
Kwa majina ninaitwa Alexius Mwombeki Silvester, ni mwenyekiti wa AMCOS Kamuli wilaya ya Kyerwa. Kuhusiana na swala hili la mafunzo yetu ya leo kuhusiana na swala la mitandao, kweli kabisa kwa wakulima wetu mitandao inasaidia, kwa sababu Mkulima badala ya kwenda moja kwa moja kwenye benki kutumia gharama, anaenda kwenye wakala ambayo iko karibu na mazingira ya chama, anahudumiwa, alafu anajikuta gharama imepungua. Lakini vile vile wanatusaidia sisi viongozi wa AMCOS kutujibia maswali mbalimbali yanayokuwa yanahusiana na swala la ukataji wa makato ya haya benki, kwa sababu sisi kama wenyeviti wa vyama vya msingi tunapokuwa tunawaeleza wakulima, uelewa wao kwetu hasa hasa unakuwa ni mdogo kuliko hawa wanapokuwepo wakaeleza na uhalisia, kwa sababu wanaokuwa wanatuma pesa ni wenyewe na wanaokata pesa wanakuwa wanaelewa kwa undani zaidi. Lakini vile vile kwa swala la hawa walanguzi, kweli kabisa, kitu cha kwanza ambacho tunapatwa hasara, wanasababishia kutuletea kahawa ambayo haina ubora, kwa sababu hawa walanguzi anapokwenda kuangua kahawa aidha kwa mkulima yoyote hawezi kufuata ubora, ili mradi anachojali ni apate kahawa alafu aingize kipato. Kwa hiyo ni hasara ambayo inatupata sisi kama AMCOS. Kwa hiyo mimi ombi langu hasa kubwa, hata hawa walanguzi wanaosemwa muda mwingi unakuta sio wanachama wetu, wanakuwa wanatokea nchi za jirani, wanapokuja kuangua kahawa sasa ndio wanatuletea changamoto kubwa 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 sana.
Mimi kwa jina langu naitwa Haji Hassani Abasi Mlokozi Kijani Barora, ni mkazi wa kijiji cha Kagenyi hapa, lakini mwenyekiti wa AMCOS ya Kagenyi. Mafunzo haya mimi yananifurahisha kwa sababu yanawaelekeza wakulima, sisi viongozi, kuwafundisha wakulima kujua miamala ya fedha, kujua na haki zao. Kweli mimi naona mambo haya yanatia hamasa, na tunaomba asasi hizi ziendelee kuhamasisha watu wote ni viongozi, ili waweze kufikisha masala haya kwenye AMCOS zao. Lakini pia ingekuwa hata vizuri zaidi tu hata AMCOS zikapata makabrasha ya mafunzo haya, kwa maana yatakwenda kuhamasisha zaidi na kuleta tija kwa wakulima. Wakulima wetu wengi hawajajua habari za akaunti, fedha na miamala, wanahitaji mafunzo. Ni masala mazuri tu na yanaweza kuleta maendeleo kwa wakulima baada ya kujua kwamba asasi hizi zinatuelimisha zaidi ili kwenda kidijitali zaidi na kwa uelewa zaidi. Lakini pia ndugu mtangazaji, kama swala nililozungumza kuhusiana na CRDB kuwa inatupa taarifa, ili ni ombi. CRDB tunapata taarifa pindi pale tunapopiga minada. Minada imepigwa, baada ya minada tunapata taarifa kama wenye viti kwamba mnada umepigwa siku fulani na pesa zimelipwa kiasi fulani. Lakini sisi kama viongozi tunapata utata, na ingekuwa vizuri zaidi tunaomba wale wanaopiga minada kupeleka mamlaka ya kahawa inayosimamia ili pesa iende CRDB, alafu na taarifa zitolewe kwa wenyekiti. Ingekuwa vizuri tukaelewa kwamba leo mnada umefanyika, kahawa ya Kagenyi au Kyabalisa au Mrongo, mnada ulikuwa umesimama hivi katika soko la dunia, kwa maana minada inabadilika. Saa 6 mnada unaweza ukawa labda na shilingi 1800, saa 10 mnada ukaenda 2000 kulingana na hali ilivyo ya minada. Saidia kuondoa utata, kwa sababu wakulima wetu elimu zao ni kidogo za kimitandao, kwa sababu itakapofika kwa mwenyekiti inaweza katundika kwamba leo jamani, kahawa ya Kagenyi iliyouzwa saa 9 kwa mnada wa saa 9 tumeuza shilingi 1800 kwa kila kilo. Sasa kila mtu atakuwa anauelewa kuelewa, kumbe nimeuza kilo 1000, kwa hiyo pesa zangu ni shilingi kadhaa.
Naitwa Renatus Rugunzibwa, ni afisa kutoka benki ya CRDB tawi la Kyerwa Nkwenda.
Tumealikwa hapa na Cafe Africa kwa ajili ya kutoa mafunzo juu ya kuhifadhi fedha zao benki wakulima, na tumetoa mafunzo hayo kusudi basi wakulima waweze kufahamu faida za kutunza fedha zao kwenye mabenki, na hii imewapa ufahamu mkubwa sana na wamefurahi. Hawa viongozi wa AMCOS za kutoka wilaya ya Kyerwa wamefurahi sana kuweza kupata ufahamu huo, na wameuliza maswali yao na yamejibiwa yote na wameridhika kutokana na majibu ambayo tumewapatia. Faida ambazo hasa kimsingi ni kubwa, sisi kama benki ya CRDB tumekuwa tukipata shida sana kutoka kwa wakulima. Unakuta mkulima ametunza fedha zake ndani, anazileta zikiwa eza zimeliwa na mchwa au zimeungua, kwa hiyo haziwezi kupokeleka benki, zinakuwa zimeharibika kiasi kwamba unakuta ile fedha ni iko nusu. Kwa mkulima anakuwa amepoteza uhalali wa kumiliki ile fedha, yani fedha yake imeharibika, haifai tena kwa matumizi halali ya malipo. Sasa hapa tumejaribu kuwaelewesha kwamba kutunza fedha benki ni jambo jema ambalo litawasaidia kwa kiwango kikubwa au kiasi kikubwa kuweza kutunza fedha zao na kuweza kuzifanyia mikakati ya matumizi kwa wakati husika, kuliko ambavyo mtu anapewa fedha mkononi na zinaweza zikamsaidia iza akavamiwa wezi au hata familia yake wanaweza wakamuibia, kwa hiyo akazipoteza zile fedha. Lakini zinapokuwa benki anazipangia matumizi kwa wakati na anazipata kwa wakati anaokuwa na uhitaji kuliko kukaa na zile fedha ndani. Lakini pia hata wakati wa matumizi kuna kitu huwa wanaita impulse buy, yani kutumia fedha kusikotarajiwa.